Ilikuwa siku ya Jumatatu wakati kitendo ilifanyika huku usiku kitu saa 4 ya usiku. Jamaa rafiki yangu jirani akapata mkasa. Hiyo mkasa ilimharibu yeye nyuma, akafanyiwa kulingana na udhabiti inaonekana ni kama raping. Sasa Tuesday, Friday tukamchukua tukampeleka Maragua Hospital. Tuliamua kumpeleka hospitali juu tuliona kwa kweli alikuwa na shida kubwa. Juu hata kukaa chini haja ilikuwa inajitoa yenyewe. Sasa tukaonelea ile njia mzuri yenye itamsaidia ni kumpeleka yeye hospitali ndio yeye apate matibabu kwa daktari. Sasa kumpeleka kwa daktari, alienda akapimwa, akapimwa mara tatu. Kisha kupimwa mara tatu tukaelezewa turudi na yeye juu ilikuwa Friday, tukaelezewa turudishe yeye Monday Maragua. Kurudisha yeye Maragua, alionana na daktari mkubwa akatibiwa, kutibiwa kitu kama saa 10 tukatoka huko, lakini alipatiwa kliniki ya tarehe 21 mwezi huu wa Disemba. Kulingana na vile iko kitendo kama hicho haijawahi sikikana huku ama kuonekana. Kwa hivyo ni kitu imesagaza watu wengi vile hiyo kitu imepatikana huku juu haijawahi sikika ama kupatikana. Watu wanasikiaga kwa mambo imefanyika mahali fulani, mahali kama hapa kitendo kama hichi haijawahi onekana. Sisi wanaume siku hizi watu wameanza kuwa na uoga juu sasa hivi mtu alikuwa anaingia kwa nyumba saa 3, unakuta saa 1 ako kwa boma. Kwa hivyo hii kitu imeanza kuleta uoga pande hii.
Ilikuwa Monday, nilikuwa nikienda nyumbani, nikiwa karibu na nyumbani akanigonga na pete, nikaanguka. Mimi nilianguka na nikianguka nikashindwa na kuamuka. Kutoka hapo sijui nilikuja nyumbani, nilijikuta huko nikiwa na siku 3. Mimi nikipelekwa hospitali, nilikuwa nimekaa kama siku 3 nyumbani. Nasikia kuna watoto wameshikwa, nataka serikali ifanye nao wasirudi hapa. Sio wengine wanafanya kufanya mambo hiyo, wajifunze na hao. Afya yangu imeharibika na kula nimekuwa nimelala.
And mi nimekuja kusikia venye Muiruri alifanyiwa, akafanyiwa molestation. Like saa mimi venye nimesikia nimefeel uoga juu sasa nimeshangaa niko na brother na sister, na sasa serikali isipotupea security watoto wataweza kuwa wanaenda shule mapema juu hadi hii shule wanaendanga 5 in the morning. Sasa unajua sasa hiyo group iko two within, hadi kama wameshikwa wawili ama watatu, kuna maybe wenye wamebaki wenye hawajajulikana. Unajua bado they will still continue with the behavior na wata affect. Juu kama mi vile najua ukiaffect maisha ya mtu hadi future yake inakuwa destroyed. So government iingililie tusaidie.
Na mimi naomba hii watu wameshikwa na wale wamefanya hiyo kitendo wachukuliwe hatua kali. Na hii mambo ya kuleta mambo ya nini ya kurudisha watu nyuma hatutaki, na kuwa na uoga. Kuna watoto waenda shule, kuna shule ya msingi na kuna shule ya upili. Sasa watoto wanatokaga kwa nyumba 5:30. Na hawa watu nasikia ni kitu wana nini, kuna madawa wanaspray watu, na hiyo kitu inaleta shida kubwa. Mimi ningeomba serikali wawe funzo kwa wengine wale wako ndani, na tuombe maendeleo ifanyike, na serikali ishike ya watu kabisa na isiwaachilie mpaka hii mtu wa familia wapate nini haki yao. Na kijana saa hii hakuna kitu anaweza fanya, na alikuwa mtu wa kujilimia, ako na kahawa, ako na ng'ombe na mbuzi. Saa hii atasaidiwa na nani? Na ni vijana, na hiyo watu nasikia sio watu wa habari, ni wa area. Vijana waoe na wao waja oa, Tunakuwa na sako yao, wa organize watuletee vitu tukule. Juu hataki tuwapelekee hiyo vitu.